Habari za leo. Kwenye hii video nataka nielekeze jinsi gani unaweza uka open program fulani, alafu kisha open kuna vitu ambavyo huwa vinafuatia kwenye program. Sasa hapa nachukulia mfano wote, yani program yote. Sasa tufanye labda nimefungua program gani? Labda nimefungua hiyo hapo Telegram. Nikishaifungua hapo nime double click. Kufungua ni kwa ku double click kwenye mouse, yani una left click kwenye mouse. Kwa hiyo left click hapo ndo unakuwa umefungua, ina load sasa Telegram yangu. Ikisha load kwa mfano ndio imetokea hivi. Hapo kunakuwa kuna vitu naona inakuja hii hapa. Hii ni unakuwa unataka kama kuihide. Ukiclick hapo inapotea. Lakini kwenye taskbar inakuwa bado inaonekana. Kwa hiyo ukiclick tu tena hivi inaonekana. Lakini hapa ni kama unataka kuimaximize hiyo full screen kwenye hii hapa. Kwa hiyo ukiclick hapo inakuwa full screen. Wakati huku ya mwishoni kabisa hii X ambayo ukiendea tu unakuta inakuwa ina nini nyekundu. Rangi nyekundu. Hii hapa unakuwa na close. Kwa hapo inakuwa ni close. Sasa pia hata kwenye folder mbalimbali ukifungua ikawa inaonekana kama hivi. Ukija hapo kwenye maximize inakuwa full screen. Ukija hapo kwenye minimize, hapo kwenye minimize maana yake unaifanya isionekane kabisa. Lakini hiyo folder unaweza ukaiona hapo. Ukija hapo kwenye hizi folder unakuta kuna maombi, kuna other file. Kwa mfano ile folder yetu ni maombi, unaikuta inakuwa ni hiyo hapo. Kwa hiyo kutoka hapa sasa, kama ukishaiona ndio imekuwa ni hapa. Ukitaka iwe tena ndogo una restore down. Hapo una maximize. Hapo una minimize isionekane. Lakini toka hapo unaweza ukaja hapa kwenye folder ile ikaonekana. Ukitaka kuifunga kabisa unaenda hapo na close. Ukiclose unakuta hata ukija hapa haionekani, inaonekana tu hii other files ambayo ni hapa. Pia nayo ukitaka una maximize, ukitaka una restore down. Lakini ukitaka kuiclose kabisa unakuta una close hapa. Ambapo hata ukija hapa ukaklik hapo ukafungua File Explorer unakuta kwamba haifunguki tena kama vile mwanzo. Kwa sababu gani? Hakuna any file ambayo ilikuwa limefunguka. Hapo unaona mafaili yanayofunguka ni yale tu ambayo yalikuwa recently opened. Kwa mfano ya anatomy, where to start. Haya ni mafaili ambayo yalikuwa ni recently opened. Naona hapa ameandika recent file ni 20. Kwa hiyo kiufupi ndio hivyo. Hivyo ndivyo ambavyo inaweza ikawa inaenda jinsi gani unaweza uka open, uka restore down, uka maximize. Kwa hiyo ni kwa program yoyote ile kwenye kompyuta yako unaokuwa unaifanya. Ukirestore down lazima tujue kwamba inakuwa hauja close. Vitu vingine vinakuwa vinaendelea kwenye background lakini unakuwa hauja close. Kwa hiyo kiufupi ndio inakuwa hivyo.